Mwenyeji wa mchezo huu ni Young Africans Sports Club na kocha msaidizi Cedric Kaze yuko hapa akiwa ameambatana na mchezaji mwandamizi Deus Kaseke ambao wanakwenda kuzungumza na Watanzania, wanakwenda kuzungumza na wapenzi wa NBC Premier League kuhusiana na vile ambavyo kikosi chao kimejiandaa kuelekea mchezo huo dhidi ya watani wa jadi Simba Sports Club. Nimkaribishe coach Cedric Kaze, ni wakati wako sasa, share na wanahabari vile ambavyo kikosi chako kimejiandaa kuelekea mchezo wa kesho. Karibu sana coach.
Asante sana. Nafikiri ni mechi iko special. Hata naona hata press conference imepelekwa fasi special na naona waandishi wa habari kiasi kimeongezeka sana. Naamini kama kwa sisi ni mechi ya ligi, ni mechi ya derby. Tunajua umuhimu wa hiyo mechi, tunajua umuhimu wa pointi tatu kuelekea sana sana kwenye msimamo wa ligi. Tunajua kama tunaweza tukaongeza gap na ikatupa ile confidence, ile wakati mzuri wa kwenda kufanya vizuri kwenye ligi. Na la pili, tunajua kama tunaenda kucheza na timu yenye iko bora, imetoka kucheza mashindano ya Afrika, imetolewa katika quarter final, which is a very good achievement. Wana wachezaji wenye wana ubora kwenye ligi, wana uzoefu kwenye ligi. Tuna imani kama kesho itakuwa ni mchezo mzuri, mchezo mgumu kwenye pande zote mbili, lakini tuna imani kama kesho tutakuwa na performance nzuri, afu tutatafuta hizo pointi tatu za kesho. Mechi ya kesho tutakuwa na kikosi chote kwa ujumla, ukitoa mchezaji Yakuba mwenye alikuwa iko na majeraha ya muda mrefu, na pia Chico Ushindi mwenye alipata matatizo juzi akapelekwa hospitali, lakini wengine wachezaji wako vizuri. Saido amesharudia mazoezini, Juma Shabani amesharudia mazoezini. Sasa tuna imani kama wachezaji wote watakuwa vizuri kwa kutumika kwenye huo mchezo wa kesho. Tunaingia kwenye mechi ya kesho, sio kusema kama tuna malengo yetu wala mkichwa chetu tunaenda kulinda say unbeaten. Hapana, tunaenda kwanza kufanya performance nzuri, tutafute pointi tatu juu tuongeze ile gap ya kwenye msimamo wa ligi na pia kwa ile malengo yetu kama klabu tumejiwekea wakati wa kuanza msimu tuweze kuyafikia. Lakini ni kweli kesho pressure inakuwa kubwa kidogo juu situation ya hii miaka ya nyuma. Nadhani kama hii miaka mitatu minne ya nyuma hatujaenda kucheza mechi Yanga iko kwenye fasi penye iko na Simba iko kwenye hapo penye iko na gap ya point iko kwenye in favor ya Yanga. Sasa hicho ndio kitu chenye kinaleta, nasema watu wana imani kubwa, pia imani inaendana na pressure kubwa. Na sisi tumekaa na wachezaji tukasisitiza sana kwenye mechi za derby hapakuwagi mtu kusema ase huyu mtu njo favorite, ase anaenda kufunga. Hapana. Mechi ya derby ni mechi iko special, haiendani na takwimu hata moja. Juu ni sana sana ni emotions. Emotions za watu, wachezaji kuingia uwanjani, naenda kucheza na Simba, mchezaji wa Simba naenda kucheza na Yanga. Sasa vitu vyote vya takwimu vyote vinatia pembeni. Juu ni special game, ni special day. Sasa kwa hiyo tunapaswa kuiandaa kama gisi iko, na pia sisi wenyewe Yanga tujishushe, tusiendi na ile nani ya kusema kama sisi tuko wazuri, tuna pointi kama sijui 10 za difference, tuko wa kwanza, tujafungwa, au tunaenda kuwafunga tu. Hapana. Hii ni mechi ya tofauti na inapaswa kucheza, inapaswa kuwa na maximum concentration. Tunaenda kwenye mechi ya kesho, tunaenda kucheza na mpinzani mwenye na yeye iko kwenye level ya juu. Tunajua kama opportunities za kesho hazitakuwa mingi.
Sasa inabidi zile kidogo unapata, hata ile half ya opportunity unapata, inabidi uigeuze iwe opportunity wala iwe goli. Juu na yeye mwenyewe unajua akipata na yeye hatapata tatu nne, hajafunga moja wala mbili. Sasa kwa hiyo tunapasha kwenda tutimize malengo wakati tuna attack, na pia tucheze kwa nidhamu kubwa sana. Nidhamu kubwa wakati hatuna mpira na wakati tuna mpira. Kitu cha mwisho, swali la kocha, hilo halina tatizo lolote. Ni vitu vyenye kwa kazi yenye tunatumika kila siku. Vitu vyote tunatoka uwanja camp tumeshaviandaa, tumeshaandaa gisi tunaenda kucheza, tumeshaandaa film ya mechi, tukisema kama tunaenda dakika za mwisho, kama tunaongoza tunafanya hivi, kama hatuongozi tunafanya hivi. Sasa hivyo ni vitu vyenye tunatoka kambini tumeshamaliza, na pia dakika 90 sana ni za wachezaji, sio za kocha. Kocha analalamika tu pale uwanjani, lakini maandalizi atamalizika leo, itabaki wachezaji waende kuonesha gisi wanapania kucheza hiyo mechi.
Kwa ujumla maandalizi yako salama kwa sababu kila mchezaji ana hamu ya kushinda mchezo wa kesho. Japo tunawaheshimu wapinzani wetu, ni timu nzuri kwa sababu ni timu ambayo ina nafasi kama sisi tulivyokuwa na nafasi. Kwa hiyo hatujaachana mbali, naamini kila mchezaji ana hamu ya kupambana ili kushinda mchezo wa kesho. Mpinzani yeyote lazima umheshimu, ndio kitu muhimu. Sisi sio giant, derby haina giant, na derby hasa hii yetu haitabiriki naamini. Sisi kama wachezaji tumejipanga kwenda kupambana ili tupate kushinda mchezo wa kesho. Ni hilo tu. Sisi kama wachezaji hatuangalii ni nani aliyepo kwenye benchi, tunaangalia kazi yetu, kwa sababu asipokuwepo kocha, kocha msaidizi yupo na tupo naye muda wote mazoezini. Kwa hiyo tuna nidhamu ya kutosha. Asiwepo kocha, awepo kocha mkuu, sisi tupo level moja.
Swali la tatu. Swali la tatu. Hakuna swali la tatu. Lakini niwakumbushe baada ya kumalizana na coach pamoja na nahodha wa Simba Sports Club, kuna ujumbe mkubwa na mzito kutoka kwa mdhamini mkuu wa Ligi Kuu ya NBC, Benki ya Taifa ya Biashara. Watazungumza kwa dakika moja, lakini baada ya hapo basi tutakwenda kuzungumza masuala mawili matatu juu ya utaratibu wa mchezo wa kesho. Karibuni na karibuni ili tuweze kuendelea na sehemu.